Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello Tanzania, habari. Langu jina naitwa Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Morning, Command Yourself, Command Your Day. Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusu malezi. Mara nyingi tumekuwa tukiona watu wengi sana wakipata shida ya kuwalea watoto wao, na hii imekuwa ni changamoto sana. Pengine hata wewe kwa tabia zako ulizonazo ni malezi ya wazazi wako. Unajua, unaweza ukawa pengine ni mzazi mzuri sana lakini usiwe na malezi mazuri kwa watoto wako. That's a big challenge. Lakini pia unaweza ukawa ni mlezi mzuri sana lakini usiwe na mtoto hata mmoja. Kwa hiyo malezi yanasukumwa na hulka ya mtu mwenyewe binafsi, na ndio maana kuna upekee kwa kila mtu. Every person has his own uniqueness. Watu wako tofauti kabisa, watu wanatofautiana sana. Sasa kwenye malezi ndiko iliko misingi ya tabia za watoto wote, pengine hata wewe. Unajua wewe pia ni mtoto wa mtu fulani. Kama ni mtoto manake wewe bado unakuwa, you are growing up. Sisi sote ni watoto wa kizazi fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kwenye malezi huwa kuna namna ambavyo watu huwa wanashindwa kuelewa namna ya kuweza kuwapokea au namna ya kuweza kuishi pengine na watoto wao ili waweze kuwa na tabia nzuri baadaye. Tumeona kuna matukio yametokea mengi sana, pengine watu nakuta labda wanajiua, huyu anamuua mzazi wake, hawa wanachinja pengine binadamu wenzi. Yaani ubinadamu umepotea kabisa kwa sababu ya malezi. Na kuna watoto wengine unakuta pengine labda ukienda kwenye familia zao, yani watoto wenyewe unakuta hawamsikii baba, hawamsikii mama. Mama analalamika, wewe toka hapo, wache wageni, usiwasumbue wageni. Mama mtoto naye anarudia, toka hapo, usiwasumbue wageni, usiwasumbue wageni. Ni shida. It's a big challenge. Dharau. Mtoto analeta tu hasara kila siku nyumbani. Hashikiki, haambiliki, ni mzigo. Na kuna watoto wengine sasa wameamua kuweza kuwa kama wazazi wao. Unajua kuna watoto pia ambao wamelelewa na pengine labda mzazi mmoja, labda pengine ni baba au mama peke yake. Sasa malezi ya jinsia moja pia yameweza kuathiri watoto wengi sana na kuweza kuvaa uhusika wa jinsia moja. Na mwisho wa siku unakuta kama ni jinsia tofauti, basi unakuta anakuwa vibaya. Unakuta pengine watu wana tabia ambazo haziendani na maumbile yao au pengine na jinsia walizonazo. It's a challenge. Sasa kuna aina za malezi ambazo zipo. Nitazungumzia pia kisaikolojia ili uweze kuelewa. Aina ya kwanza ni authoritarian, malezi ya kidikteta. Kuna wazazi ambao wanawaita pengine geti kali. Yaani unakuta mtoto hatoki, mtoto hatumwi dukani. Yaani kila kitu kinafanyika ndani. Anaenda asubuhi na school bus, anafuatwa na gari, anarudishwa, au pengine arudi na school bus, akirudi ndani. Ndani anakaa anatulia, anaangalia katuni, anasoma. Yaani hata kutoka nje kwenda kukutana pengine na marafiki au kucheza na watoto wenzie, hizo habari hana. Yaani hakutani na jumuiya na maisha halisi. Sasa huyu mtoto anakuwa, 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 anakuwa katika namna hiyo hiyo. Mwisho wa siku ikitokea huyu mtoto kapelekwa pengine labda kapelekwa kwa bibi yake au pengine kwa ndugu zake au kwa majirani kuishi tu pengine kwa siku mbili. Anaamshwa asubuhi anasema anateswa. Malezi mabovu, authoritarian, udikteta. Lakini sio hivyo tu, kuna hii aina ya malezi pia mtoto anaweza akaathiriwa baadaye, akawa anashindwa kujiamini. Watoto walionyimwa au waliokosa nafasi ya kuweza kuchangia hoja kipindi wakiwa wadogo, wanavyokuwa watu wazima huwa wanakuwa na aibu sana. Kuna kale ka namna ka uoga fulani anakuwa nao kwamba sasa sijui nikisema itakuwaje, au pengine labda nikiwashirikisha wataniamini kweli, nachokisema hiki ni sawa. Inaanzia chini, malezi. Wewe mzazi wa sasa au wewe mzazi mtarajiwa au wewe mtoto, wazazi wako wanakupa nafasi au wewe unawapa watoto wako nafasi ya kupanga pengine chakula cha jioni, au ndo unatoa tu oda, leo tupike maini na nini, leo tupike pengine cabbage, leo tupike hiki na hiki, imeisha. Kesho hakuna kwenda sehemu fulani, wewe utafanya hiki, wewe utafagia nini, wewe utakuwa hivi, imeisha. Hauwasikilizi. Aina hii ya malezi ni hatari sana kwa mtoto baadaye. Huyu mtoto akikuwa katika namna hiyo, alafu akaanza kuishi au akawa na familia yake, naye atakuwa mkali hivyo hivyo. Kitakachokuja kutokea ni kwamba hatakuwa na ule utu wa kibinadamu, atamani pengine maisha ndivyo alivyo. Watoto wanajifunza kwa kutazama.
Watoto wanaangalia nini ambacho wazazi wanafanya, na wazazi ni kama manabii wa maisha ya watoto wao. Mzazi akitamka kitu kinakuwa, mzazi akimwambia mtoto kitu anaishi nacho. Kwa hiyo jifunze kujifunza, wape watoto nafasi. Aina ya pili ni authoritative. Ni aina ya malezi ambayo wazazi wanawapa watoto mamlaka ya kuweza kuchangia kitu, lakini yale maoni yao hayapitishwi au hayafanyiwi kazi moja kwa moja. Kuna baadhi ya maoni yanafanyiwa kazi, mengine yanapuuzwa, yanachujwa. Ni sawa na mtoto anaomba pengine kupelekwa shule fulani, anaambiwa tafuta shule, anatafuta shule 5. Ina maana yeye achague shule ya kwenda. Wazazi wanaangalia zile shule 5, wana select moja, wana scan this one, go there, deal done. Kwa maana yake mtoto anakuwa hana uhuru wa kuweza kuamua, japokuwa hapa anakuwa na ile confidence ya kuweza kumface mama, kuzungumza naye. Tumeona kuna watu wana changamoto sana ya kulawitiwa. Mtoto kalawitiwa, mtoto labda kabakwa, matukio ya ovyo ovyo ya kutisha yanatokea kwa sababu ya aina hii ya malezi. Mtoto inabidi apate muda wa kufunguka na wewe baba, ukae naye umsikilize. Hii ndio aina ya malezi ambayo ina groom watoto wazuri baadaye. Mtoto anakuwa na confidence, lakini mtoto anakuwa na uwezo wa kushare. Lakini bado tu haitoshi. Hii pia kwa namna fulani ikizidi sana uwe na changamoto. Kama nilivyosema kisaikolojia, chochote kikizidi hali ya kawaida kinakuwa ni tatizo. Huzuni pia ni ukamilifu. Umeona? Hasira pia ni ukamilifu. Kwa hiyo chochote kikizidi hali isiyo ya kawaida au kikizidi kiasi inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba unahitaji kuwa na kiasi na watoto wako. Zungumza nao, washirikishe, waambie, waeleze, wasikilize, wakupe vitu, wafundishe, wajiandae na uelimishe. Wape elimu. Wewe ulikuwa mtoto pia, haukuwa mtu mzima ghafla. Ulianza kujifunza, ukagroom, ukakua, ukawa hivyo ulivyo sasa hivi. So give them chance. Teach them lessons. Wajifunze kuhusu maisha, waweze kuelimika na waweze kujifunza na kuweza kuelewa kumbe mambo sivyo wanavyodhani yalivyo. Kwa hiyo hii ni aina ya pili. Aina ya tatu ni neglective permissive. Ni aina ya malezi ambapo mara nyingi sana wazazi wanawapa nafasi watoto kuweza kupanga wanachokitaka na wazazi wana credit. Ni kama mtoto anapanga, bwana mimi nataka nifanye party, nataka nifanye pengine sherehe. Sasa kwenye loyal families unakuta pengine mzazi anakuwa anakubali kwamba okay, unataka kufanyia wapi, shilingi ngapi itakosi, hivi na hivi, they give them money. Ya familia zetu sasa hizi za hali ya chini unakuta mtu akitoa recommendation ya kitu hicho anakuambia hivi unafikiria kuna hela za kuchezea? Hivi unafikiria nani ambaye anaweza kwenda kuwekeza vitu vya ovyo ovyo kwenye mambo yako hayo? Watoto kuna muda wanahitaji kuwa nurtured, harnessed, walelewe, waatamiwe ili waweze kukua vizuri. Kuna kauli za kumwambia mwanao, kuna kauli za kumtia moyo, kwa sababu kuna wakati mwingine pia when you command your kid in a rude way, anaweza kaamini pengine wewe sio mzazi wake. Na hizo scenario huwa zinatokea kwa watoto wengi sana. They think maybe this maybe is not my parent. Pengine huyu sio mamangu mzazi. Au pengine yani kuna ule upendo wa mama au upendo wa baba huwa unatakiwa uonekane. Show them love. Waonyeshe mapenzi. Wape nafasi ya kuweza kujua na kufahamu kwamba wewe ndio baba, wewe ndio mama yao. Treat them in a way ambayo itawafanya wakiondoka kwenda sehemu yoyote wakumbuke nyumbani tuna watu wanaotupenda na wanaotujali, wanaotuthamini. Yaani sio wakiondoka wawe na amani, au pengine wakikuona njiani wanakimbia. Kuna watoto wengine wakiwaona wazazi wao wanajificha. They are not proud of you. And that's what happened. Wape nafasi. Kwa hiyo kuna hii neglective permissive, mtoto anapewa nafasi ya kuweza kuleta mapendekezo yake, alafu wazazi wanapitia, wakiona nafaa wanayapitisha. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kusema mimi nataka pengine niende likizo Zanzibar, au pengine nataka nifanye kitu fulani. Anaambiwa okay sawa, mtaenda kule siku ngapi, itakuwaje, itakuwa hivi na hivi. Ah, okay, nataka niende trip pengine shuleni, au pengine wewe mwenyewe binafsi sasa hivi kwa mfano umeshakuwa mtu mzima, kama endapo ulikuwa unapewa zile nafasi za kwenda, ina maana kuna ule uhuru unaweza kuwa unaumisi. Ndio maana wanasema kwamba ndoa sio gereza, kwamba ukiingia umefungwa pingu. Ah ah, lazima kuwe na uhuru, freedom. Kila mtu ana misingi yake. You are there but you have your own foundation. Umetoka kule, umetoka kule, mmekutana katikati. Kila mtu yuko na filosofi zake. Kila mtu ana misingi yake ya imani tofauti. Huyu yuko 20, yuko 80. Tabia ziko tofauti. Mmesomana, mmeelewana, mmekubaliana. Okay, now we are living together. That's how things are. Lakini mwisho wa siku sasa inabidi sasa ninyi wenyewe binafsi muweze kujua namna gani ambavyo mnaweza mkachukuliana madhaifu yenu. Sisi binadamu ni nusu Mungu na nusu shetani. There is no one who is perfect.
Hata shetani pia ana umungu mungu ndani yake. That's how life is. Ndio maana hata Mungu mwenyewe hakumuua shetani. Shetani sio mshindani wa Mungu. God is so powerful. Lakini ameacha kama jaribu la kuweza kutufanya tuweze kujenga imani zetu kumwelekea yeye. That's how things are. Kikubwa zaidi ni kwamba wewe sasa unatakiwa uweze kujua kama mzazi kwamba wakati tunawapa watoto nafasi ya kuweza kupanga yale ambayo wanatakiwa wayafanye au yaamue, angalia, kagua kwamba hiki hakifai, hiki hakistahili, hiki sio sawa. Usiwaachie tu na kuwa busy. Hii ndio aina ya familia au malezi. Unakuta pengine mzazi yuko busy na kazi. Anatoka nyumbani saa 12, arudi saa 4 usiku. Yaani hata muda na familia anaga yani. Akirudi amechoka, pengine kala ofisini, akifika pale, yani there is no that chemistry. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utalielewa na kulizingatia ili mwisho wa siku uweze kuwa mzazi au mlezi bora. Lakini pia mwisho ni uninvolved. Hii ni aina ya malezi ambayo mtoto kiukweli yani hana kabisa ile attachment na wazazi. Watoto wa namna hii wakiendaga pengine kusoma vyuoni hawapigiwi simu. Ikifika wakati wa likizo, yani wanawaza sijui niende nyumbani, sijui nibaki. Wanaamua baki tu chuo. No attachment, no love, no affection. That's how the challenges are. Malezi ya watoto yana uwezo wa kubadilisha kizazi kijacho. Hem, tuwalee watoto katika njia ipasayo ili wasiache hata watakapokuwa wazee. That's how the Bible tells us. Kwa lazima kila siku tuingie katika hii iweze kujifunza zaidi na kuweza kusaidia jamii ijayo iwe bora katika misingi sahihi. Kwa hiyo nadhani hata wewe pia kama ni mzazi wa sasa hivi utabadilika na kuanza kukaa na watoto wako, lakini pia utaweza kukaa nao na kuanza kuwashirikisha mambo kadhaa ya kifamilia, mipango ya kifamilia, maendeleo, pengine labda kutoa suggestions, maamuzi ya kifamilia, kuwashauri ninyi kama wazazi. Yaani usijione wewe ni mzazi tu peke yake kwamba mimi ndio mzazi kwamba nina uelewa mkubwa. No, no, no. Maturity is not being determined by age and years. Maturity of a person is being determined by lifetime suffering and experience. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mzazi umeishi muda mrefu sana lakini you're not matured enough. Wapo watu ambao bado hawana uelewa au upeo mkubwa. Na ndio maana sio kila mzee ana hekima, kwa sababu hata wajinga wanazeeka. So you might be having some ignorance, lakini hautaki kusaidika. Kwa hiyo watoto wa kizazi hiki wanajifunza mengi sana. Kwa hiyo wewe baba, wewe mama, hebu jifunze kuweza kuwalea watoto katika namna sahihi ili mwisho wa siku uweze kufurahia matokeo chanya kutoka kwao na tuepushe usumbufu kwa taifa letu la Tanzania. This is Command Your Morning, command yourself, command your day. See you next time when you see me. Thank you.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.